Mtazamaji, Wakenya wataendelea kuubeba mzigo wa ushuru wa asilimia 16 kwenye bidhaa za mafuta hadi pale mwafaka utakapopatikana. Akizungumza mbele ya kamati ya Seneti kuhusu kawi, katibu katika Wizara ya Fedha Nelson Ngaruiya amesisitiza kuwa serikali inatarajiwa kukusanya mapato ya bilioni 35 kupitia kwa ushuru huo.
Huku Rais Uhuru Kenyatta akisalia kimya kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2018 ambao ulipitishwa na bunge majuzi, katibu msaidizi katika Wizara ya Fedha Nelson Ngaruiya akiwa mbele ya kamati ya Seneti ya Kawi amejitokeza kuhakikishia Wakenya kuwa mikutano ingalipo kati ya washikadau muhimu wa serikali kutafuta njia mbadala ya kuwezesha kuondoa ushuru huu kwenye bidhaa za mafuta.
Alternatives is maybe we can reduce on development, which of course will also affect the same Kenyan. So it's a balancing act.
I would like to understand what
Hata hivyo, ameshikilia kauli kuwa Wakenya wataendelea kutozwa ushuru wa asilimia 16 kwenye bidhaa za mafuta ili kukusanya bilioni 33 zinazohitajika katika bajeti.
Definitely why we taxing is because we need to improve on our infrastructure, the ports, the roads, airports, security. We have free education, we have universal health care. All those projects will be affected one way or the other. So we are targeting 35 billion.
Maseneta hata hivyo wameiomba Wizara ya Fedha kujaribu kutafuta mbinu nyingine za kukusanya bilioni 33 zinazohitajika na si kuongeza ushuru wa bidhaa za mafuta. Seneta wa Narok Ledama Olekina akipendekeza ushuru uongezwe kwenye bidhaa za pombe au sigara.
You are leading people. There is a public outcry. People are crying that cost of living has gone up and it's yet to go up. What are you doing within the treasury?
And maybe think of coming up with increasing taxes on cigarette, alcohol, another luxury product which do not affect the common mwananchi.